Moja kwa moja katika eneo hili maalum specially Akram muhimu na adhimu katika uhifadhi wa maeneo ya bahari, eneo la Mnemba au kisiwa cha Mnemba ambalo kiusimamizi lipo chini ya MIMCA. Pamoja na mambo mengine ambayo huendelea hapa, utalii wa baharini wa kutizama samaki aina tofauti tofauti, akiwemo samaki aina ya dolphin, pamoja na utalii mwingine wa baharini ikiwemo kutembea tembea na kubarizi kwa kutumia boti maalum. Lakini wapo wawekezaji ambao wamehakikisha wanawekeza katika huduma za miundombinu mbalimbali ya huduma za kitalii ikiwemo huduma ya malazi na chakula.
It's a private island, so the beaches are nice and clean, that white sand, also very quiet, so it's not very busy. And yeah, we also kind of have a very luxury standard for our guests. So the cocktails are the best, the food's top quality, the rooms are comfortable with all the amenities that guests would need, Wi-Fi, coffee, tea, fully stocked mini bars, so guests can relax. We also have a spa on the island with top-class massage therapists and wellness instructors. So you can do manicures, pedicures, massages, there's yoga, there's Pilates. We also have a Hobie cat for sailing, stand-up paddleboards, sea kayaks, C3 sea kayaks. We have a traditional sailing dhow, which guests can go out on a sail.
How many rooms do you have here?
So 12 rooms, 24 guests in total.
Only 12 rooms?
Only 12 rooms.
Do you make profit out of these 12 rooms?
We do, we do.
How is this possible?
Because it's a private experience, so obviously the cost is quite high, but it's because it's private, it's exclusive, so we do, yeah.
Walipokuja And Beyond na wao wana sera ya utunzaji wa mazingira, wakawa wanaendeleza kutunza kisiwa hiki cha Mnemba. Kama sio hivyo tu, ukizunguka kisiwa cha Mnemba chenyewe utaona tayari And Beyond wamezuia ule momonyoko wa ardhi ambao ulikuwa unatokana na bahari. Kisiwa ilikuwa kwa takriban mita 6 kwa mwaka zinachukuliwa na bahari, lakini mwaka huu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tisa walifanikiwa kutengeneza tuta au ukuta ambao umewekwa baadhi ya magunia fulani hivi yamejazwa mchanga ambayo bahari sasa haitoweza kula kisiwa cha Mnemba na kisiwa sasa kikawa kiko huru.
So the wall's made out of special geotextile fabric, so it's environmentally friendly. It's not like concrete or brick, and it's strong. It will last for 30 to 50 years, and it's made with sand from the island. So the wall is about 4 meters high, so we had to dig 4 meters into the island to start the foundation.
It's lovely, it's really lovely. I thought there would be too many bugs or it would be too hot to sleep or something like that. But it was perfect, it was perfect. There's fans in the room, there's bug nets, there's no, so you don't get too many bugs. The water's crystal clear, you can see everything, you go snorkeling.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.